Techniques, tuone namna gani ujuzi wenu ulivyo uwanjani na sio mabavu kuumizana, mchezo hautakuwa mzuri. Kwa hiyo wote naona mko na afya njema, wote mnajua vizuri kushika mpira, tunaamini watazamaji tutafurahi na mshindi atatoka hapa.
Nakumbushwa kabla ya mchezo wa mpira wa miguu fainali ya kwanza tutakuwa na riadha.
Sisi kama staff siku zote tunajiandaa kwa kila kitu, masomo darasani, lakini pia michezo ya nje kama ambavyo tumeona. Siku zote huwa tunajiandaa kwa michezo na matokeo ndo kama hivi ambavyo leo yameonekana. Kazi yetu sisi ni kufundisha nje na darasani. Kwa hiyo tumewafundisha wanafunzi wetu kwa nje pia namna gani wacheze ili kuweza kupata ushindi, na kama ambavyo sisi staff tumeweza kupata ushindi.
Tunamshukuru Mungu, tumeanza mchezo salama na tumemaliza salama. Walimu na wale wanafunzi wa kozi ya GO wametuzidi tu uwezo. Tunajipanga kwa mchezo ujao tutafanya vizuri. Kwa hiyo tunawapa moyo wakaguzi wenzetu wasivunjike moyo, kwa sababu mchezo ujao tutakuja kishujaa na tutapindua meza. Lazima tushinde.
Ni timu ya wakaguzi ya wanafunzi ambao wako katika kozi ya ukaguzi msaidizi wa polisi hapa katika chuo cha polisi Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa mzuri mwanzoni, lakini walipoendelea kucheza walionekana kukata tamaa, lakini pia niliona wana mapungufu machache kwa sababu ya kutofanya mazoezi. Kwa hiyo walijikuta wanapigiwa filimbi za makosa madogo madogo mara kwa mara na refari, lakini wako vizuri, wana uwezo wa kufanya vizuri wakati mwingine. Ambacho nawashauri wao ni kufanya mazoezi zaidi. Lakini kwa timu hii iliyopata ushindi, timu ya Combine inayowahusisha maafisa pamoja na wanafunzi wa kozi ya uafisa, wamefanya vizuri pamoja na walimu, wamecheza mpira kwa kujiamini, walitulia na mpira, lakini walionyesha wanacheza katika hali ya furaha. Lakini timu zote kwa ujumla, ambacho wamenifurahisha, wamecheza bila kutumia ubabe. Waliangalia zaidi kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya. Wamecheza kwa upendo na game yetu imeisha kwa upendo, na watu wamefurahi, watu watazamaji pia wamefurahi na wachezaji wamefurahi.
Kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu za kipekee kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ushindi huu sio wa kwangu peke yangu. Kama Kompania C tulikuwa upande wa mpira, lakini bahati nzuri au mbaya hatukuweza kufanya vizuri sana. Lakini pia tulikuwa na timu ya kamba tukaweza kufanya vizuri. Vivyo hivyo kwenye upande wa riadha mita 100 na mita 200 tumeweza kuchukua nafasi zote yani. Kwa hiyo niwapongeze wenzangu, lakini pia tumpongeze afande OC wa Kompania C kwa hamasa na juhudi alizokuwa anatupa tukaweza kufanikisha, hatimaye tumefika sehemu tumeibuka washindi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.